Jana nilikuwa kazini mwendo wa saa 3, nikapokea simu ya mama ambaye ni mke wangu. Akanielezea kwamba nikuje nyumbani, kuna jambo lingine limetendeka na sio jambo la kawaida. Kufika nyumbani, napata ati ni mtoto wangu mdogo amepotea. So nikapigiwa na brother yangu ati niende posta, police post hapo phase 3. Kufika hapo napata huyo mtu ambaye alikuwa anasuspectiwa amepotea na mtoto. Kuangalia huyo mtu ni huyo mtu namfahamu, namjua vizuri sana, ni mwizi, hata mimi amewahi niibia kule nilikuwa nafanya kazi kitambo. Na tukampeleka hapo posta. So wakati tulienda kwa nyumba yake, tukapata chupi ndogo ya mtoto iko hapo ndani, Crocs zile alikuwa amevaa ziko hapo ndani, na hata ile bed cover alikuwa amecover nayo hiyo malazi yake iko na damu.
Wamezoea juu wameletwa karibu 2 years kama wanaletwa tu, lakini jana waliletwa ikifika saa 10:40 walikuwa tu ndani ya nyumba. Mtoto akasema ati anaenda kushushu. Sasa kuenda kushushu dakika 5 haikuishia hata dakika 10. Nikasema mtoto ailetwe ndani. Kuangalia mtoto, mtoto hakuonekana. Nikatoa hao watoto wengine, kila mtu aende njia yake akitafuta huyo mtoto. Mtoto hakuonekana. Saa 11 nikawasema wacha niangalie mama yake, maybe ameenda huko kwao. Ninapatana na mamake, mamake nikamuuliza umeona Bianca? Akaniambia hajamuona. Nikamwambia Bianca alikuwa kwa nyumba ametoka dakika kidogo. Sasa hiyo dakika tukaanza kuzunguka tukitafuta mtoto na mamake, tukazunguka kila pahali, hatukumuona. Tukaripot Phase 3 police station, tukaripot mpaka huku Kinyago, hatukuona mtoto. Tulizunguka mpaka saa 4 ya usiku. Sasa tukirudi kwa nyumba ndio wanatuambia aje ati mtoto, vitu za mtoto imepatikana kwa nyumba ya jirani. Huyo jirani ni mgeni, hajakaa, amemaliza 2 weeks.
Na mimi nisikia hiyo maneno nikasikia vibaya sana. Huyo mtu angeshikwa, huyo mtu angeuliwa, akatwa hiyo kitu irushiwe dogi. Huyo anafaa kufe huyo. Huyo afai aeko ndani jela, juu atatoka atashika mtoto mwingine amrape. Hivyo.